Official Nai yeye amekana kwamba yeye hajafanya chochote na hana hata mpango wala wazo la kwenda kufanya, kwa sababu anashukuru kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Nai.
Hello?
Official Nai,
Yes.
mambo vipi?
Poa, mambo.
Kwema kabisa. Uko Dar es Salaam, Uturuki, Dubai, China, South Africa?
Saizi niko Bongo, Dar es Salaam.
Ah, okay, vizuri sana. Eh bana, Official Nai, sasa hivi kuna trending ya baadhi ya wasichana masupastar hapa Bongo kufanya surgery.
Yeah, niko Tanzania. Yes. Yes.
Kwa upande wako ikoje?
Yeah. Unajua surgery ni mapenzi ya mtu. Kwa hiyo kwa mtu atakavyopendekeza yeye afanye, ila kwa mimi sipendelei sana kufanya surgery wala sifikirii, kwa sababu yani surgery unajua na unapozungumzia surgery unazungumzia kipengele kirefu sana, kwa sababu unapohitaji kufanya surgery lazima uwe una hela cha kwanza, alafu mtu anayefanya surgery unatakiwa uwe kwenye life ya soft girl. Nikikwambia soft girl unaelewa au nikuelezee kidogo?
Mimi Mswahili naelewa lipi hapo? Labda ufafanue kidogo.
Soft girl yani ni mwanamke ambaye kama umefanya surgery hutakiwi kuwa na heka heka, unaelewa? Unatakiwa uwe unafanyiwa massage mara kwa mara, unatakiwa unaenda kumuona daktari mara kwa mara. Sasa unajua Tanzania ilivyokuja surgery, watu wengi wamekurupuka sana, lakini surgery haiko hivyo kama wao wanavyofikiria. It's easy. It's not easy. Yani kwamba unatakiwa mara kwa mara wewe unaenda kumuona daktari. Hizo hela za kupanda ticket kila siku mtu unazo, unaenda kufanya surgery serious. Oh, mambo ni mengi. Surgery inahitaji utulivu, unatakiwa unafanyiwa massage, unakuwa kama ni mtoto uliotoka kuzaliwa, watakuwa ufanyiwe massage kila siku, usivae heels, usiwe na hekaheka, ufanye mazoezi soft. Lakini sisi tumemaliza surgery leo, kesho mtu yuko kidimbwi anaruka meza. Jamani, nachoka.
Hatari.
Wasafi Festival 2024.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.